Endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Wakati Urusi ikiendeleza mashambulizi ya makombora yake kwa siku mbili mfululizo, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ameapa kuwa Kyiv italipiza kisasi baada ya nchi hiyo kukumbwa na duru nyingine ya mashambulizi ya Urusi usiku kucha. Anasema shughuli za uokoaji zinaendelea, lakini watu wanne wameuawa na wengine 16 kujeruhiwa katika mashambulizi hayo. Urusi ilishambulia zaidi ya shabaha 90 za angani dhidi ya raia na miundombinu, anasema, zikiwemo ndege zisizo na rubani 81 na makombora ya masafa marefu ya ballistic na ya kurushwa angani. Bila shaka tutajibu Urusi kwa mashambulizi haya na mengine yote. Uhalifu dhidi ya binadamu hauwezi kwenda bila kuadhibiwa, ZELENSKY aliongeza katika chapisho lake kwenye mtandao wa kijamii. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.